Maji kokote uliko, karibu sasa tujimwae viwanjani. Naitwa Davis Mberia. Timu ya taifa ya soka kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars ilirejea nchini hii leo kutokea Tanzania ambako walinyakua tiketi ya dimba la AFCON. Rising Stars walimaliza nafasi ya pili katika michuano ya CECAFA baada ya kupoteza mabao 2-1 dhidi ya wenyeji Tanzania.
Tulikuwa tunajua sisi si watu wa mwili kubwa kubwa, so and our coaches also, he also knew, and our strongest point was tuweke mpira chini, tucheze touch, na tulikuwa our end goal ilikuwa lazima tu win tu.
Hiyo level tunaenda si level rahisi juu tunaenda kukutana na more experienced player, so inabidi to work more, but tuko na team poa.
Tukipewa preparation hata one month na sasa hivi tunaenda kucheza level nyingine na free, tukitoka hapa hata TSC yetu tu prepare kama tuko Kenya, kama tunaweza enda hata kama ni Europe, hata kama ni West Africa, kama countries at least level ya football inakuwa juu.
Right now, the bigger picture is to get them proper training. One thing I can say about these boys is, as you can see, a lot of them are currently playing out of the country, which is a good thing for us because they get that experience of playing in Europe at the right age.
We organized this grand reception for the team, and I'm happy that the team enjoyed the reception. I also want to take this opportunity to congratulate the team for the good performance and qualifying for the AFCON, and that is really a great achievement.